Ameandika tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anaitwa Revocatus kutoka parokia ya Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki Sumbawanga. Anaomba kuuliza na kujua angalau kidogo juu ya historia na kifo cha Musa. Akamaliza kwa kuandika asante.
Musa tunajua kwamba ni mtoto aliyezaliwa na mama na baba wa Kiyahudi. Alikuwa Myahudi kule Misri. Na wakati ule ilikuwa imesemwa kwamba watoto wote wanaume wanaozaliwa na Wayahudi lazima wauawe. Lakini mama akaona katoto akawezi kukaua, akabaki nako, akabaki nako, mwisho akakaweka kwenye kikapu, akakaweka pale kwenye mto Naili karibu na makao ya mfalme. Na mwanamfalme, binti mfalme alipomwona akamwona mtoto mzuri, akamwokota mle, akampa Myahudi, akamlelea. Kumbe Myahudi aliyempa ndiye mama yake. Hivyo Musa akalelewa akijulikana kama ni mtoto wa mfalme, lakini alikuwa Myahudi. Akiwa mkubwa akajua kwamba yeye ni Myahudi, na alipokwenda akakuta Wayahudi wenzake wananyanyaswa, ndiye akaanza kupigana kuwatetea. Akamua hata Misri mmoja. Alipojulikana akakimbia. Lakini baadaye kule ndio Mungu akamtokea katika kile chaka cha moto kwamba urudi uende uwakomboe watu wangu. Musa akarudi pale Misri, akaenda kwa Farao akasema, uache watu wangu warudi waende katika nchi takatifu, kwa sababu wote walikuwa kama watumwa. Tunakumbuka Farao akakataa na akafanya maafa 10. Maafa ya mwisho ilikuwa ni pale watoto wa kwanza wa Misri walipofariki. Hapo Farao akaona mambo ni magumu, akamwachia. Tunakumbuka historia ile alivyovuka ile bahari ya Shamu kwa kutia fimbo yake, maji yakajitenga, yeye akavuka. Wamisri wakataka kumfuata mle ndani, maji yakarudi yakawaua. Basi hapo Musa akaanza kutembea na Waisraeli, akapata amri 10 za Mungu kutoka mlima Sinai, akawatafutia mana ya jangwani waliokuwa wanakula walipokuwa na njaa, akawaombea wakapata na ndege. Walipofanya madhambi wakaumwa na nyoka, akatengeneza nyoka ya shaba. Ni historia ndefu ambayo tunaweza tukaisoma, lakini hiyo kwa kifupi ndio Musa aliwaenda miaka 40 yuko pamoja na Waisraeli pale jangwani wakijitengeneza kuwa taifa. Sasa baada ya kuona hayo alikufaje? Haka ni katu kazuri sana, ngoja nikasome kote jinsi alivyokufa, ili tuone jinsi alivyokufa na tukakumbuke sote, ambao kanaonyesha utakatifu wa Musa. Inaenda kwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 34 aya ya kwanza mpaka ya 12. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hadi Dani na Naftali yote na nchi yote ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde wa Yeriko na mji wa mitende. Yani akamwonyesha nchi yote hiyo. Hiyo ni nchi aliyowapia Abrahamu na Isaka na Yakobo akisema, nitawapa wazao wao. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka. Musa hakuvuka kuingia Palestina. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Ndivyo alivyokufa hivyo. Wakamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwomboleza Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku ya maombolezo na matanga ya Musa zikaisha, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Na wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala haijainuka tena katika nchi ya Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Hii ni nukuu, sio maneno ninayosema hayo, nimeyasoma kutoka kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Ukienda pale utasoma juu ya Musa.